بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafiyya Sheikh Al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala, tulianza katika kikao kilichopita kutaja dalili za baadhi ya sifa walizokuwa nazo ahlus sunnati wal jamaa, atba'u salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim, baadhi ya sifa za wafuasi wa wale wema waliotangulia. Tulitaja katika kikao kilichopita dalili mbili katika adilla alizozitaja Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, na leo biidhnillah ta'ala tutaingia katika dalili ya tatu. Qala qawluhu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Fatiha, qawli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Fatiha, ihdina as-sirata al-mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hii aya au hizi aya mbili za suratul Fatiha, ihdina as-sirata al-mustaqim, aya 6 ya suratul Fatiha, ambapo Muislamu amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairi almaghdubi alayhim wala dhallin, wala sio njia ya wale uliowakasirikia na wale waliopotea. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Ighathat al-Lahfan. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah asema هذا الصراط المستقيم الذي وصانا الله تعالى باتباعه, hii njia iliyonyooka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia sisi kuifuata aliposema katika suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Kwa hivyo Allah ametuhusia sisi kuifuata hii njia iliyonyooka. Ibn Qayyim asema na hii njia iliyonyooka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametusisitiza na kutulazimisha sisi kuifuata, huwa as-siratu alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, ni ile njia ambayo alikuwa nayo au alikuwa juu yake mtume wetu sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake. Wa huwa qasdu sabil, na ndiyo njia ya sawa, na ndiyo njia iliyo sawa. Wama kharaja anhu fahuwa min as-subul al-jaira, na chochote kinachotoka nje ya njia hii ya sawa itakuwa ni katika njia potofu. Lakin al-jawra qad yakunu jawran 'aziman 'an as-sirat wa qad yakunu yasiran, Lakini huku kupinda katika hii njia iliyonyooka, kwawezekana kuwa mtu akapinda akaenda kabisa akaiwacha ile njia iliyonyooka, na yawezekana mtu akapinda kwa kiasi, bimaana kuna mambo mengi ya sawa, lakini kuna mengine amepinda. Wa baina dhalika maratibu la yuhsiha illa Allah, na baina ya hapo kuna martaba na daraja nyingi hakuna anayezijua idadi yake na kuzidhibiti isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tufahamike tunachokizungumza. Kwa mfano, katika mapote potofu katika uwanja wa da'wa, Hizbu Tahrir ni pote lililopinda katika njia ya sawa na uzushi mwingi waliokuwa nao. Na pia katika mapote yaliyopinda ni pote linalojulikana kama As-Sururiya, wafuasi wa Muhammad Surur Zainul Abidin, ambao wao itikadi yao katika masala al-asma wa sifat kwa mfano ni aqida ya salaf kama vile wema waliotangulia. Lakini katika masala ya ta'atu ulatul umur na masala ya viongozi wao, madhehebu yao ni ya kikhawarij. Ukiangalia wote wawili hawa tuliowataja ni wapotofu, lakini kuna wengine wamepotea zaidi kuliko wengine. Sasa we mwenyewe weka katika mizani, katika hawa wawili aliyepinda zaidi ni nani? Kuna wengine wamepinda kupita kiasi, kuna wengine wamepinda kidogo. Almuhim, baina yake kuna maratib nyingi sana. Na hawa wawili ukiongeza juu yao msufi, msufi yuko miongoni mwa wale ambao wamepinda zaidi kuliko hawa. Wa hakadha, ndio makusudio ya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Qala wa hadha katariqi alhissi, kama vile njia unaoifuata wewe ya kawaida hii ya barabara hii. Fa inna as-salika qad ya'dilu anhu wa yajuru jawran fahishan wa qad yajuru duna dhalik. Huenda mtu akawa yuaenda sehemu fulani, ameelekezwa sehemu fulani, pengine akakosea njia kidogo, na kuna mwingine akakosea kabisa, ameambiwa nenda Magongo, yeye akapanda matatu ya feri, sio mafahamu, huku kuko mashariki, yeye elekea magharibi. Huyu amepinda kikweli, yani huyu amepotea kabisa ile njia. Na kuna mwingine pengine ameambiwa nenda feri wewe, akapanda matatu ya Dox, kenda akashuka Dox. Huyu akupotea sana, aweza shuka kule hata kama hana tena fare ya kurudi, akatembea kwa mguu akafika. Lakini kuna yule ambaye ameambiwa nenda Magongo, kaenda feri, akishavuka ambiwa Magongo ni upande wa pili huko, kuna salama hapa, safari ya kesho hiyo mpaka siku ya pili ndio wajipange. Kwa Ibn Qayyim asema ni kama mfano wa hii njia hisi, ndivyo inavyokuwa katika njia hii iliyonyoka. Kuna wale ambao wameifuata kisawasawa, kuna wale waliopinda kidogo, kuna wale waliopinda zaidi. Kuna maratib tofauti tofauti katika jambo hili. Falmizanu alladhi tu'rafu bihi alistiqama ala at-tariq waljawri anhu, mizani ambayo utajua kuwa umesimama kisawasawa katika njia iliyonyooka ama umepinda na kupotea, huwa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alayhi, ni yale waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Waljairu anhu imma mufarritun dhalimun, na wale wanaopinda katika hii njia iliyonyooka, imma ni mtu mwenyewe azembea, dhalim, ajidhulumu nafsi yake kusudi wajua njia lakini asifuate, au mujtahidun mutaawilun, au aweza kuwa amejitahidi maskini lakini akafanya ta'wil akakosea, au muqallidun jahilun, au ni muqallid aiga tu yeye mjinga hajui usawa ni upi. Wa kullu dhalika qad naha Allahu anhu, na yote haya Allah ameyakataza.
Falam yabqa illa al-iqtisad wal-i'tisam bis-sunnati wa 'alayha madaru ad-din. Haikubakia isipokuwa watu kubaki katika hii njia ya kati na kati, kushikamana na sunna, na ndiyo hapo inapozunguka dini yetu ya Uislamu. Kwa hivyo mizani itakayokujulisha wewe kuwa hiyo njia unaoifuata ni ya sawa au si ya sawa ni utizame alikuwa vipi Mtume sallam na masahaba wake katika jambo hilo. Tuchukulie mfano ili nieleweke. Mimi napenda kutoa mifano hai ili tuelewane. Najua kuna wengine twakosana kwa mifano hii hai, lakini utajuaje kama umepotea wewe, umekosea, ikiwa hutaambiwa? Swala la maulidi, ama tulizungumzie la zefe, maanake ndio ile karibuni. La zefe imeletewa clip ya ajabu sana leo. Vijana wamevalishwa uniform, wacheza kama disco, yani wamepangana hivi, anza huyu kisha huyu asimama kwa, kisha wapili wafuata simama, kisha watatu wafuata simama, kisha wachanganya wote. Yani ukiangalia utasema hapa tuko kwenye break dance. Lakini hii pia ni dini, na kukataza pia we muovu ukikataza kitendo hiki wewe pia waambiwa waona wale wapinga tu wale. Sasa upumbavu kama huu nyinyi mnataka kuleta katika dini yetu jamani. Subhanallah. Hii nikumbusha Sheikhul Islam rahimahullah ataja kuhusu mmoja katika Wafurs aliyesilimu, akawaona masufi wacheza msikitini, akasema in kana hadha huwa at-tariqu ila aljanna fa aruni at-tariq ila an-nar, ikiwa hii ndiyo njia ya kwenda peponi, hanionyesheni ya motoni ni ipi? Ikiwa hii ni ya peponi hii, sijui ya motoni iko vipi. Wallahi masail turtha laha, nasallallahu alafiyata wassalama. Lakini ndio ukweli, wacha tuuzungumze vile ulivyo. Hili swala tumezozana kwa je, ni katika dini au si katika dini? Mizani ambayo watakikana wewe Muislamu uichukue upime nayo ujue ni sawa au si sawa, ni yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Je, alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake au la? Ukiangalia utakuta kuwa hii njia ni jair, ni njia ya upotofu, hakuwa nayo la Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, na hakuna mtu aweza kuthibitisha jambo hilo. Huo ndio ukweli ulivyo. Sasa ukishaona hivyo tayari ushafahamu kuwa hii njia sio, kwa sababu ile mizani imekataa kuwa hii njia ni ya sawa. Ya sawa ni ipi? Ya sawa ni yale aliyokuwa na Mtume sallam na masahaba wake, wefuata. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, nyinyi fuateni, msizue katika dini, mmetoshelezwa. Dini hii we huna isipokuwa ni kufuata. Bali mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mjumbe wa Allah kuleta hii risala kwa wanadamu na majini, aambiwa aseme au aambiwa afuate kile alichoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Bimaana hakuna kitu ametunga Mtume sallam katika hii dini, hakuna chochote. Hata yeye pia pamoja na kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam, lakini hakuongeza chochote katika dini isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemletea wahi. Kwa ushahidi gani? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na aya nyingi za Qur'an zasema in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati chochote isipokuwa wahi nilioteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio njia iliyonyoka. Sasa wewe utatuambia hicho unachokifanya ni wahi upi uliokuambia kuwa hivi ni sawa ufanye? Hakuna wahi.
Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amrishwa afuate wahi, mimi na wewe nani? Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam afuata kile alichoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hajazungumza chochote kwa binafsi yake, kila alichokifikisha kwa huu umma ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali mpaka kufikia Allah kusema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, yani lau kama angetusemezea baadhi tu ya maneno akatutungia sisi, la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Yani Allah akemea kuwa angemuangamiza mtume wake sallam kama angelitunga, na hakutunga, na yuko mbali kabisa mtume sallam na kuongeza chochote, mwaminifu alayhi salatu wassalam, mpaka kufikia kusema ala ta'manuni wa ana aminu man fi samaa, nyi hamniamini mimi, mimi naaminiwa na aliyoko mbinguni Allah subhanahu wa ta'ala. Hajafanya khiana katika risala, ameifikisha kikamilifu mpaka masahaba wakashuhudia, hal ballaght, je, nimefikisha mimi? Masahaba wakakubali kuwa amefikisha ujumbe kikamilifu. Akawa anyosha kidole juu asema Allahumma shhad, Allahumma shhad, shuhudilia mimi nishawafikishia, sikupunguza chochote katika kile ambacho umeniamrisha kufikishia. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Makuraish kufikia kumwambia iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu. Haya mambo mazito bwana watuletea, welete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii au badilisha. Akaambiwa qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, sikuwa mimi ni mwenye kuibadilisha hii kwa nafsi yangu. Haya ni maneno ya Allah. Mimi sifuati isipokuwa ule wahi nilioteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui nafahamika ninachokizungumza. Namaanisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakuja na chochote isipokuwa kile alicholetewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila alichokuja nacho ni wahi 100 kwa 100, hakuna chochote ambacho amekitunga yeye, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi aje mtu baadaye atunge jambo katika dini aliweke bila ya wahi? Basi labda lisanul hal wataka kusema kuwa una ubora wewe kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani labda kama una ubora unaosema wewe utaingia kwenye kufru, wal iyadhu billah, hauwezi kuwa bora. Na ndio pale aliposema al-Imam Malik rahimahullah, man ibtada'a fil islami bid'a yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Yoyote mwenye kuzua uzushi katika hii dini ni kama amedai kuwa Mtume Muhammad sallam amefanya khiana katika risala, wa hashahu. Dhalika bi anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina fama lam yakun yawma idhin dinan falan yakuna al-yawma dinan. Jambo ambalo halikuwa dini wakati hii aya ikishuka, wallahi hata ukaruka juu ukashuka chini haiwezi kuwa dini leo. Ikiwa mazefe haya hayakuwa dini wakati ule, hayawezi leo kuwa dini. Ikiwa maulidi haikuwa dini wakati ule, haiwezi leo kuwa dini. Na yoyote mambo ya bid'a yote yaliyobakia, ikiwa hayakuwa dini wakati wa mtume wetu sallam, hamwezi kutuambia kuwa leo imekuwa dini, haiwezekani. Kisha unyoshe vidole kwa yule anayemfuata mtume sallama namna alivyokuwa, akaweka mizani ni yale aliyokuwa na mtume sallam na masahaba wake, ukamnyoshea kidole ukasema yule ampotea yule. Sijui sasa baada ya haya maneno nani aliyepotea? Wewe jitizame mwenyewe. Yule anayemfuata mtume sallam hafanyi jambo isipokuwa baada ya kutizama mtume sallam asema nini. Ama huyu wa pili ambaye kila siku atunga. Haiwezekani vijana wadogo kucheza ngoma kama zile isipokuwa aliyewafundisha ngoma ajua maana ya ngoma nini.
Ajua kuteza ngoma vipi, ajua nini maana ya ngoma, ndio maana akawafundisha namna ya kucheza. Sasa alafu akili unazo mwenyewe moyoni mwako, unasema akili kichwani mwako, akili moyoni mwako, pima wewe mwenyewe, atakuwaje huyo aliyewafundisha hao watoto, na muda kiasi gani ulitumika mpaka wale watoto wakafahamu kuwa wacheze namna hii? Kisha uhesabu yale masaa, lau kama wangeliketishwa wakasomeshwa masomo yao ya madarasa wangelikuwa wapi? Ndio wale wakishakuwa watu wazima wetu wengi maskini waliofahamu sunna kiutu uzimani husema Allah, yule mwalimu alitupotezea umri kweli kweli, kweli alitupotezea umri. Shakuwa mababa, hata Qur'ani hatujui kusoma, hata tufahamu kitu. Lakini sio kuwa hakwenda kusoma, alikwenda kusoma, lakini kwa upuzi kama huu watu kuunyamazia, ndio ukapelekea watu kuingia katika mambo kama haya ya majuto. Wallahu almusta'an. Narudi hapa. Faman lazima as-salafiyyata al-haqqa bi'ilmin wa 'adlin kana wasatan baina firaqi al-halaki wad-dalal idh al-haqqu wasatun baina dalalatayn. Yoyote mwenye kulazimiana njia ya wale wema waliotangulia kwa haki, kwa ilmu na uadilifu, ile njia ya kikweli ya wale wema waliotangulia akalazimiana nayo kwa ilmu na uadilifu, atakuwa ni mtu wa kati na kati baina ya mapote yaliyoangamia na mapote ya upotofu, kwa sababu haki iko katikati baina ya upotofu mara mbili, watu wa ghuluu na watu wa jafaa. Haki iko katikati, hakuna kutupa mipaka wala hakuna ususuwavu, ubaki katikati ndiyo njia ya haki. قال الإمام الأوزاعي رحمه الله، الإمام الأوزاعي رحمه الله سمع: ما من أمر أمر الله تعالى به إلا عارض الشيطان فيه بخصلتين. Hakuna amri yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayoiamrisha isipokuwa sheitani atasimama kuleta upinzani kwa njia mbili. La yubali ayyahuma asaba, hajali ni ipi atakayoipata katika njia hizi mbili, alghulu au at-taqsir. Imma atakupeleka kwenye ghulu, kutupa mipaka, au atakupeleka kwenye taksir, ukafanya upungufu. Haya maneno al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah akayaeleza, asema qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah: وما أمر الله عز وجل بأمر إلا وللشيطان فيه نزغتان. Allah hatuamrisha amri yoyote isipokuwa shetani husimama katika lile jambo akachochea katika mambo mawili, njia mbili, imma taqsirun wa tafritun, imma katika upungufu na ususuavu, wa imma ifratun wa ghulu, na imma kutupa mipaka, kuwa na ghulu. Fala yubali bima dhafara min alabdi min alkhati'atayn, hajali ni kipi atakachojishindia kwa yule mja katika njia hizi mbili, katika makosa haya mawili. Fa innahu ya'ti ila qalbi alabdi, na'udhu billahi minash shaitan, fayushammuhu, shaitani Allah amempa uwezo aja kwa yule mja amnusa ule moyo wake, harufu yake. Fa in wajada fihi taqsiran wa futuran wa tawaniyan wa tarkhisan, akiutizama ule moyo akapata kuna harufu ya upungufu hapa, kuna harufu ya kuzembea, tawaniyan yani adamu lihtimam, hakuna ihtimam hapa, na mtu kufanya mambo sahali sahali. Akhadhahu min hadhihi alkhutta, aja kwa upande huo sasa, amnyakua yule mtu kwa upande huo. Fathabbatahu wa aq'adahu, ay dha'afahu, humdhoofisha yule mtu katika kufanya amali. Wadharabahu bilkasali wattawani walfutur, kisha akampiga na uvivu na kutokuwa na ihtimam na uchovu. Wafataha lahu baba tawilat warraja, kisha akamfungulia milango ya tawila. Hii lakini aya ile yasema inna Allah ghafurur rahim, kwa hivyo hakuna neno, wacha niwache, wacha nifanye, Allah atansamee. Tawilat Na kufungua mlango ya rajaa, atarajia kwa Allah rehma wakati yeye afanya maovu. Wa ghaira dhalik, hatta rubbama taraka al-abdu al-ma'mura jumlatan, mpaka yaweza kufikia hali ukampata mja hafanyi chochote katika amali kwa jumla, akawacha kila kitu. Kama baadhi ya watu haswali hata swala moja, asubiri mpaka Idi ama Ijumaa mpaka Ijumaa aswali. Kisha wana lugha wao huzungumza, waendelea tu kuswali huko, wahuni wale, utanikuta mimi niko mbele mbele huko, nyinyi ndio huo mwingizo motoni, nyinyi maalim nyinyi. Ushawasikia kusema maneno kama hayo? Wazungumza hivyo, wao kuswali swali hao ndio wa kwanza watachomwa. La ilaha illa Allah. Yani wewe ndio una matarajio hayo, sio? Wewe usiyeswali mpaka siku tena Idi, hata si Ramadhani, saa nyingine pia magharibi mpaka magharibi. Kwa nini? Kwa sababu magharibi kuna futari. Yalla yalla, akija kuswali aswali magharibi. Na kuna wengine hawaingii msikitini mpaka tumbo liwaume. Najua mimi watu ambao hawaingii msikitini mpaka ashikwe na tumbo la kuendesha. Akishashikwa tumbo la kuendesha ataujua msikiti uliko, mtaa wowote alioshukia. Ya wewe huo ule msikiti haufunguliwi isipokuwa wakati wa swala, basi ushamuuza bwana. Ndio ankumbuka msikiti huo wakati ameshikwa na tumbo la kuendesha. Nasallallahu alafiyata wassalam. Wako katika watu kama, lakini aishi na matarajio yeye, atarajia kheri kesho kuwa eti ataingia peponi bila ya kufanya amali yoyote, atarajia kuingia peponi. Kweli rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zawapata, lakini wale wenye kufanya nini? Kufanya amal. Amal ni sababu ya kujishindia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kufanya uovu wewe na kustofanya amali kisha ukatarajia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haiwi sawa namna hii. Nasallallahu alafiyata wassalam. Qala wa in wajada indahu hadharan wa jiddan, akinusa ule moyo shetani akiona huyu mtu ana tahadhari nyingi na ana bidii sana katika ibada, wa tashmiran wa nahdhatan, yani ashamiria katika ile ibada na ni mwepesi katika ibada, wa aisa an ya'khudhahu min hadha albab, akawa amekata tamaa kumchukua katika mlango ule wa mwanzo. Amarahu bilijtihadi zaid, amwambia sasa ongeza, ongeza ibada, amwamrisha afanye ijtihad za ziada. Wasawala lahu anna hadha la yakfik, akampambia kuwa hivi unavyofanya haitoshi. Wewe wafunga siku ngapi? Wewe wafunga siku tatu kwa mwezi, anza sasa kufunga siku kadhaa. Mwanzo sunna, polepole polepole, mwisho wa mwana mtu afunga mwaka mzima hali hata siku moja. Mbona fanya hivi? Mimi ni ibada bwana. Mtu ataadhibiwa kufanya ibada? Haadhibiwi, mimi nafanya ibada bwana. Lakini ndiyo sheria ilivyokuamrisha. Au ukamwona mpaka siku ya Idi pia ataka kufunga mpaka siku ya Idi. Je, nitaadhibiwa kwa kufanya ibada? Utaadhibiwa kwa kukhalifu nini? Kwa kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa himmatuka fawqa hadha, wewe himma yako iko juu ya hivi unavyofanya. Wayambaghi an tazida ala alamilin, zidisha wewe zaidi ya wale wenye kufanya amali, wewe fanya zaidi. Wa an la tarquda idha raqadu, wakilala wewe usilale, kesha fanya ibada. Wala tuftira idha aftaru, wakila wao mchana wewe usile. Wa nahwu dhalika min alifrati wataaddi, na mfano wake katika kutupa mipaka, mtu akapita ile mipaka iliyowekwa kisheria. Na hivi ndivyo watu wa bid'a walivyoingiana. Hawakutosheka na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaongeza mambo katika dini ya Allah ambayo hayapo. Fayahmiluhu ala alghuluwi walmujawazati wa ta'addi as-sirat almustaqim, shetani humbeba katika njia hii, katika kutupa mipaka, kapituka ile mipaka ambayo imewekwa ya kisheria, akaipita ile njia iliyonyooka yeye akawa juu, akafanya ghulu. Kama yahmilu al-awwal ala at-taqsir dunahu wa alla yaqrabahu, kama vile humbebea yule wa mwanzo mwenye taksir, akambebea kiasi cha kuwa hawezi hata kuifikia ile njia iliyonyooka, wala kuikaribia haikaribii. Wa maqsuduhu min ar-rajulaini, malengo yake shetani kwa hawa watu wawili, ikhrajuhuma ani sirati almustaqim, kuwaondoa katika hii njia iliyonyooka, Hadha bi alla yaqrabahu, huyu wa kwanza asikaribie, wala yadnu minhu. Wa hadha bi an yujawizahu wa yataaddahu, yule wa kwanza asifikie, huyu wa pili ikiwa yuko pale aipite, yani afanye ghuluu, apite juu ya ile njia iliyonyoka. Waqad futina bihadha aktharu alkhalqi, nasallallahu alafiyata wassalam. Wengi katika viumbe wamefitinika na njia hizi za sheitan. Wala yunji min dhalika illa ilmun rasikhun, hakuna kitakachokuokoa wewe na hilo jambo isipokuwa ilmu iliyokita mizizi. Tafuta ilmu. Wa imanun, na imani ya kisawasawa. Wa quwwatun ala muharabati, na kuwa na nguvu katika kupigana na sheitan. Waluzumu alwasat, na kulazimiana na ukati na kati. Wallahu almusta'an. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله مبينا وسطية أهل السنة في كتابه العقيدة الواسطية. شيخ الإسلام akibainisha ukati na kati waliokuwa nao ahlu sunna katika kitabu chake Aqidatul Wasitiyya, asema wakadhalika fi sairi abwabi sunnati hum wasat, kadhalika katika bakia ya milango ya sunna ahlu sunna wako kati na kati. Liannahum mutamassikuna bikitabillah, kwa sababu wao wameshikamana na kitabu cha Allah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wamattafaqa alayhi as-sabiquna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum biihsan, na wakafuata ijma' na ittifaq ya wale waliotangulia katika muhajirin na ansar na wale waliofuata kwa wema. Nafikiri limeeleweka. Kwa hivyo katika njia ambazo wazifuata Ahlus-Sunna ni hii njia iliyonyooka ambayo Allah ametuamrisha kuifuata, na tumeamrishwa katika kila swala kumuomba Allah atuongoze katika njia hii, ihdina sirata almustaqim. Hii aya ni dalili katika adilla za hii manhaj adhim, manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Na hii ni mizani ambayo Muislamu atakikana aibebe kila wakati ili kufahamu lile jambo analolifanya ni la sawa au si la sawa, alazimiane na hii mizani. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala bakia ile sifa tutakuja kuzungumzia katika vikao vitakavyokuja. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.